Nikiahidi natenda.
Pigo tena zaidi.
Mniruhusu nipige simu jamani.
Pigo tena zaidi. Halo.
Billy Miya, mimi napiga simu.
Hello, Lilian Jackson kutoka Makueni Mbooni,
Wapigia nani?
Oh.
tushatini kwa show. Akina Stephen Mweresa, Manu
Billy Miya, kata hiyo voice note. Nataka tukate mzizi wa fitina.
Christiana, Rafael Mudhumi, wote waingie kwenye show.
Msikilizaji, ushakuwa unangojea results za HIV. Sikia tu du du du
Hello.
Shemegi.
du
Shemeji niambie.
Salamu alaikum.
du.
Waalaikum salam, vipi?
Nashukuru Mungu anasaidia, mnaendeleaje huko?
Salama.
Shemegi huko hewani Radio 47.
Mhm.
Shemegi, leo tumesema tunaweka wazi kila kitu, hakuna kufichana hapa.
Mm. Kabisa.
Na jamaa anasema roho inakwenda mbio kweli.
Kwa nini? Kwani amefanya nini?
Mwanangu, nani nikupa namba wife wangu? Baby, tulielewana umblock huyu, mbona amepata access?
Eh.
Yaani watu wapumbavu kweli dunia.
Shemegi, happy anniversary to you and to this burger here.
Ah, thank you. Thank you so much. Sasa
Naam.
nataka kuongea na Billy nimwambie kitu. Ananisikia?
Anakusikia.
Nakusikia.
Sasa babe. Okay, just wanted to say thank you for being a good husband, a good father to our kids.
Naam. Naam.
Thank you for 9 years.
You're welcome, my love. I love you so much.
Hata tukiambiwa tuanze tena, bado nitakuchagua wewe
Ehe.
Wasema huu ujinga wako utauregelea tena.
Pigo tena zaidi.
kabisa.
I love you too, my love. Thank you so much for those 9 and 11 years while at it.
Thank you, I love you too.
Shemegi, jamaa yualia bwana.
Mwanangu
Hawezi.
anajua siwezi lia.
Wasema roho ngumu.
Anajua siwezi lia mwanangu. Yaani huyu mtoto wa kike bro.
Oh. Ndio.
Miaka 11 iliyopita niko stage pale nangojea gari.
Ndio, mlijuana. Ndio.
Yaani alinilipia fare day one mpaka leo na radi nayo fare aliyolipa.
Okay. Unasema
Manake day one tumeonana naye.
ndio.
Nikasema huyu ndiye na simwachi.
Unasemaje?
Sasa ile matatu ambayo ilikuwa anataka kupanda sikuipanda.
Ndio.
Nikasema napanda naye, anaposhuka nashuka naye.
Stendi ya basi ndipo ulipopatana na Mama Nabil, Mama Aima, Mama Justus.
Pigo tena zaidi. Pigo tena zaidi. Pigo tena zaidi. Pigo tena zaidi.
Stage gani hiyo mwanangu? Ni watu wanangu wa Mombasa na wao wakajaribu bahati.
E bwana Barisheba.
Ah.
Pale Barisheba karibu na transformer.
Ehe.
Hapo.
Vijana wa Vipango walitoka huko.
Hao walitoka kitambo bro.
Okay.
Hawapo.
Oe Ken Matiba, hata kama tulikupatia demu, wewe unatafuta mke wa pili. Nenda Barsheba mwanangu. Barsheba it is.
So alipoingia kajua anaingia hii, nikamweka chooni, mimi nikakaa pale mbele.
Ndio.
Sijua kile kiti ambacho kiko mbele ya kiti ambacho kiko chooni pale.
Kile kenye huwa kinaekwa bao. Tumbukiza. Ama kinaitwaje kile?
Kinaitwa choo.
Okay.
Sasa kwa sababu yeye alhamdulillah akatoshea kuanguka.
Akatulia.
Ingekuwa cheptobet fulani chubulu.
Unasema?
Sasa wakati huo nilikuwa na bonge la simu kichwa changu kidogo.
Ndio. Nilikuwa nikiita Great Wall of China. Billy Miya alikuwa na iPad fulani msikilizaji. Hiyo iPad ina siri nyingi kushinda taulo za gesti. Hiyo iPad ndio ilikuwa na ukora wa Billy na Mama Okoa. Hiyo iPad, Mama Okoa ni mganga msikilizaji, ambaye Billy alikuwa akiiba airtime ya kampuni kuja kufanyia interview. Hiyo iPad na mengi ya kusema jamani, mtasema ho.
Kama samaki.
Lakini mdomo nikifungua utajaa maji.
E bwana, nikafungua iPad lile, nikamwekea pale pa kuweka nambari ya simu, nikampatia, akaweka nambari yake correct.
Ndio. Ehe. Ndio. Kwenye iPad.
Pigo tena zaidi.
Alafu
Nikamtest, nikamwambia ni save nani?
ndio.
Akanambia save unavyotaka.
Haki ya Mungu.
Nikamuuliza, nikamwambia napenda macho yako sana. Wakati huo mimi Mjaluo mshamba, si kuna contacts.
Hujui kuna contacts.
Akanambia bwana, sio macho yangu haya ya kubandika.
Ya kubandika. Ilikuwa blue ama brownie?
Ilikuwa brown mwanangu.
Okay.
Sasa akaniambia ni ya kubandika si yangu.
Ndio.
Nikamwambia angalia, mimi najua kuna fake eyelashes, najua kuna fake sijui fake hips, fake ninio, fake wigs and nini, lakini mwanangu fake eyes bila miwani hapo nanidanganya.
Hips. Ndio. Ndio. Ehe.
Akaniambia sikudanganya, nakwambia kweli.
Ndio.
Nikamuuliza Walipa hiyo ama nalipa?
Akasemaje?
Akasema nalipa. Na hapo ndo niliamua kwamba huyu ndiye.
Santa. Unasema wakati huo uko na mkeka mmoja,
Kaka niache ndugu yangu.
huna hata kitanda,
Mwanangu mkekenyewa jirani.
alafu wewe siku mbili na kipande wataka muomoke.
Unaomoka saa ngapi?
Watu wamekaa miaka 10 na hawajaomoka.
Nyuma kiza kinene.
Wewe umepatana na mtu dakika moja asema ho sisi ho gesi imeisha, ho baba Babli amekumisi.
Gasi yangu imeisha. Mtu hakuwa na gasi.
Imagine
Nampenda sana mtu wa kike mwanangu. Yaani amenivumilia mengi.
miaka 9 mwanangu, da, you know,
Bro, it's not been an easy ride bro. Nimemtesa sana yule mtoto.
mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe shahidi najua, yani ushahidi wangu nao.
Yani alhamdulillah. Wakati huo nilikuwa na mpango wa kando 1000.
Na wajua mpaka wanasiasa.
Saizi alhamdulillah nina mmoja tu.
Msikilizaji, jini tunaye hatuna?